Shalom. Ni mimi rafiki yako Nyumba ya Abraham. Abshalom. Nimefurahi tena kuongea na wewe. Ni siku ambayo tena ni ya furaha sana. Tukumbushane neno fupi tu. Umejenga maisha yako juu ya msingi gani? Jiulize. Juu ya mchanga au juu ya mwamba? Maandiko yanasema hivyo. Sema mwenye hekima yeye hujenga nyumba yake juu ya mwamba, lakini mpumbavu hujenga nyumba yake juu ya mchanga. Na ya kwako umejenga wapi? Maisha yako umeyajenga kwenye msingi gani? Je, umejenga kwenye msingi wa mapokeo, elimu za wanadamu, hekima za kibinadamu, mafundisho ya wanadamu au mafundisho ya mashetani? Natamani iwe hivi. Yaani maisha yako siku ya leo kama yamekuwa katika misingi ambayo hayatakuokoa, wakati dhoruba inakuja, upepo unakuja, mawimbi yanakuja, yakaipiga hiyo nyumba, yakapiga maisha yako, usije ukaanguka. Natamani iwe hivi ya kwamba uwe na kesho yako iliyo bora. Parapanda ikilia, siku ile ya unyakuo, na wewe uwepo. Yaweke maisha yako juu ya mambo. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mathayo. Ni maneno yalikuwa ya baraka sana Yesu alizungumza. Mathayo ile sura ya 7. Alisema mtu mwenye hekima hujenga nyumba yake juu ya mwamba. Asikiaye maneno yangu, anayesikia maneno yake na kuyafanya, atakuwa ni mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Ya kwako umeijenga nani? Ni kujenga katika yale Kristo aliyefanyika kwa ajili yako, aliyeteswa kwa ajili yako, aliyepigwa kwa ajili yako, akachukua maovu yako, akachukua magonjwa yako, akachukua laana zako. Jengwa katika Kristo. Ukijengwa katika yeye, Biblia inasema hivi, alimtoa mwanae ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uingie katika eneo ambalo halina hukumu. Biblia inasema aliyemwamini hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Ukijengwa katika yeye, ukijengwa katika Kristo, una maisha ya salama, una maisha ya uhakika, una maisha ya amani, una maisha ya faida, una maisha ya kushinda. Anaongea maneno mengine ambayo yananibariki katika Wafilipi anaposema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza, I can do all things through Christ. Anaweza kafanya mambo yote katika Kristo, lakini huwezi kufanya pasipo yeye. Embu usitegemee akili zako mwenyewe. Maandiko ndivyo yanavyosema. Bali katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Unajengwa katika msingi wa Kristo. Anasema maneno mengine, anasema neno lako ni nuru au ni taa ya njia zangu. Huwezi kuishi bila kutegemea lile neno lake. Umewekwa juu ya mwamba gani? Maisha yako, familia yako, kazi yako, hebu iweke katika Kristo Yesu. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Ni mwaka mpya tunaingia 2021. Natamani kwamba ujengwe katika mwamba ambaye ni Kristo. Mungu akubariki. Subscribe. Niko kwenye YouTube channel yangu, share na mwingine. Alafu ukipenda nipigie simu, share na mimi, niambie unayapenda. Mungu akufanyie. Amen.